Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo ni wakati mwingine tena tunahitaji kukupa kilicho bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kuelekea katika siku ya Jumapili katika dua maalum ambayo tunakusudia kuifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ndugu zangu katika ardhi hii ya Mombasa, katika sehemu yetu ya shughuli zetu pale Barsheba, katika steji ya Mwarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na dua hiyo ni maalum sana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya hisni, kwa maana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kinga dhidi ya wachawi wasitudhuru, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wale wote ambao wametufanyia mabaya, wametufanyia uchawi, wameturoga na wakatuletea madhara ya kila namna, Allah subhanahu wa ta'ala kama haitoshi basi awarejeshe mizigo yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii itakwenda sambamba na mafuta ya samaki yanaitwa salmon yaliyochanganywa na aina ya mafuta ya mmea bora zaidi duniani unaitwa shajaratul balsami. Mafuta haya yanapojumuika kwa pamoja biidhnillah yanakuwa na pawa na nguvu ya ajabu kabisa ya kushambulia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali yaliyotokana na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ni maalum kwa ajili ya watu 40. Watu hawa 40, yani watu 20 ni wanamume na watu 20 ni wanawake. Kwa hiyo nawe kama unataka kuwa mmoja miongoni mwa hawa watu 40, basi tutafute kwa namba hizo ambazo unaziona hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri kubwa itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka naona maajabu baadhi ya Waislamu eti wanaacha imani yao ya dini tukufu hii ya Kiislamu, wanakwenda kwa wachungaji, wanakwenda kwa wanaojiita manabii,
Baba, kile kilichokuleta leo Mungu akutimizie.
Kila siku nalipa TV yangu, nalipa 120 ili nikuone wewe. Ona mimi katika TV yangu nikiweka channel ya Kiislamu, naangalia ile saa 6 naona Maka. Napata usingizi kidogo, na vurugwa na wachawi, nikishtuka na nyongwa yani. Nikishtuka nikiweka channel yako, nikilala kidogo nakaa mpaka alfajiri. Na mambo mingi kwako wewe, nikiangalia TV na faulu. Hii na miezi 3 hii TV. Mke wangu nina miaka 4 naye sijazaa, lakini sasa hii jana ameenda kupima apata miezi 2.
eti wanaombewa huko, na shuhuda wanatoa ya kwamba wao walikuwa na matatizo wakapona, wao walikuwa na maradhi wakapona, wao walikuwa na shida na dhiki zimewaondoka.
Mimi naenda kanisani kwa Pastor Ezekiel, anasema wewe lakini ni mzima, Muislamu mzima waingia kanisani, wafuata nini kanisani? Ni sahihi, shida zote zimepona. Leo yenye imenileta ni shida ya mzee wangu kazi, lakini najua kila kitu kitaenda sawa, hata leo nitakuja kumjengea Mungu Pastor.
Sasa wao wamekuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Subhanallah, hii ni kufru ya hali ya juu na huu ni ushirikina wa hali ya juu. Bila shaka ndugu zangu, acheni kabisa mambo haya. Ikiwa kama umekosa kufanikiwa katika ukweli, vipi utakwenda kufanikiwa katika uongo katika hali ya aina hizo? Yani Uislamu ndiyo kweli tupu. Iwapo kama umeshindwa kufanikiwa katika dini tukufu ya Kiislamu, namna gani utaweza kufanikiwa katika dini zinazoongopa katika hali za namna hiyo? Rejea sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njoo katika tiba zilizokuwa sahihi, tiba maalum kabisa zinazokwenda sambamba kwa mujibu wa sheria, na maradhi yako yana namna ya kuyatibia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunataka tuieleze Qur'an na tuone namna gani wewe mwenye maradhi, namna gani wewe mwenye matatizo ya aina mbalimbali, lakini namna gani wewe ambaye unaonekana kukata tamaa katika hali ya aina moja au nyingine, katika hali ifuatayo. Twende sambamba nami kwa mujibu wa maarifa ya Qur'ani na tuone namna gani biidhnillah tunaweza kutatua mashakili yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maarifa na ujuzi tulokuwa nao tunasema waqad dhalla alkhubara'u min abna'i hadhihi al-umma yastashfuna bilqur'ani al'azim wa yu'alijuna bihi al'adida min al-amrad lianna fihi shifaa'un likulli da'. Bila shaka tunasema na wamekuwa wataalamu wanaokaa katika maabara mbalimbali wakachunguza mambo mbalimbali, hasa katika umma huu. Wengi katika wale ambao wamekuwa wakikaa katika maabara za aina mbalimbali, yastashfuna bilquran, wamekuwa wakitibiana kwa kufata maelekezo yaliyo ndani ya Qur'an na kwa kuitumia Qur'ani yenyewe. Wayualijuna bihi aladida min al-amrad, na wakitibia kwa kutumia Qur'ani na maelekezo yaliyo ndani ya Qur'an mengi miongoni mwa maradhi ya aina mbalimbali. Lianna fihi shifaun likulli da'in, kwa sababu ndani ya Qur'ani ina ponyo ya maradhi yote unayoyajua wewe. Hivyo usiende kuuza imani yako kwa washirikina, usiende kuuza imani yako kwa Wakristo. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'ani imesheheni tiba ya maradhi yote. Ndani ya Qur'ani imesheheni utatuzi wa shida zote. Ndani ya Qur'ani imesheheni kwa kile unachokihitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kumfata mtu mwenye maarifa ya kutosha anayefahamu vema Qur'ani katika mifumo ya kitibi, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a tatawuri al-ulumi at-tajribiyya fi majali tib, pamoja na kuwa watu wameendelea sana katika ilmu mbalimbali ambazo kwazo wamekuwa wakizifanyia majaribio, na hasa katika sekta nzima ya matibabu. Iktashafa baadhi ulama, baadhi ya wanavyoni kwa tafiti mbalimbali ambazo walizozifanya wamebaini wakagundua anna lilqurani alazimi wa tilawatihi fawaidun sihiyatun kabira, ya kwamba Qur'ani pamoja na kuisoma kwake au kusomewa Qur'ani kutokana na mfumo wa tatizo lako, je, isomwe kwa utaratibu gani kutokana na maradhi uliokuwa nayo, na isomwe kwa namna gani kutokana na shida uliokuwa nayo. Kwa mujibu wa baadhi ya wanavyoni wamesema ndani ya Qur'ani imeonekana ina ponyo ya hali ya juu yenye kurejesha afya pale ambapo afya za watu zimekuwa ni zenye kulegalega kutokana na mifumo ya hali ya aina ya maradhi ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo hakuna haja ya kwenda kwa mitume feki. Kwa hali hiyo hakuna haja kwenda kwa wachungaji. Kwa hali hiyo hakuna haja ya kwenda kwa mapasta wa aina mbalimbali ukauze imani yako eti unatoa shuhuda. Wewe Muislamu, wewe mrejee Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni ukafiri wa hali ya juu katika hayo ambayo unayafanya. Rejea kwa Allah, jutia kwa makosa yako, njoo katika Tiba sahihi ambazo Qur'ani imezieleza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, maradhi yako yawe mazito yatakavyokuwa, bila shaka yatapona. Cha msingi, yapo maradhi yanapona haraka na yapo yale ambayo yanayopona kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika Qur'ani tunaona pamoja na kuja ilmu mbalimbali katika sekta mbalimbali zinazoelezea masala ya majaribio katika ilmu ya tib, bado inaonekana Qur'ani kama utasomewa vizuri kwa taratibu zake kwa mujibu wa tatizo ulokuwa nalo, Allah atakujalia ponyo biidhnillah. Wewe ambaye unaumwa maradhi ya hasad, je, Qur'ani utakaosomewa wewe au utakayesoma wewe ni mfumo wake ni tofauti kabisa na namna ambavyo itakavyosomwa Qur'ani kwa mtu ambaye aliosibiwa na maradhi ambayo vyanzo vya maradhi hayo ni sihri katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani utakaosomewa wewe unaumwa maradhi ya kisukari ni tofauti na namna ambavyo itakavyosomewa mtu ambaye mwenye matatizo ya figo katika sala zima la ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, hususan hasa hasa kwa mujibu wa al-khubara, wataalamu wanaoshughulika na maabara maalum katika kutafiti yaliyoelezwa ndani ya Qur'ani na kuona natija iliyokuwa kubwa, ma yataallaqu bitathiri al-ijabi, bila shaka kumefahamika ndani yake yapo mambo ambayo kama mtu ataisoma au kusomewa Qur'ani kwa utaratibu bora unaokwenda sambamba kutokana na tatizo lake, basi kuna athari yenye kuleta matunda yaliokuwa bora na kurejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hasa hayaufanyika mahala gani? Ala khalaya almukhi, katika zile chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu, wa adami taarudhiha litalafi, lakini kadhalika na kuondosha madhara au kule kuharibika kwa zile khalaya zilizo katika ubongo wa mwanadamu. Lau kama utajua sura gani, kama utajua aya gani, kama utajua kwa taratibu gani ikifanywa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi bora Qur'ani ambayo wewe utaisikia itakwenda kutengeneza khalaya dimagh au khalaya almukhi, kwa maana zile chembe chembe zilizo katika ubongo wa huyu mwanadamu, na zitapotengenezwa na kuwa imara, kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maana yake huyu mwanadamu anatarajiwa kupona dhidi ya maradhi ambayo yanayomsumbua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bilidafati ila anna almudawamata ala qiraati alquran, kama hilo halitoshi, kama mtu atadumu katika kuisoma Quran au kama mtu atadumu katika kusomewa Qurani kwa utaratibu sahihi unaokwenda sambamba na aina ya tatizo lake, tena bitaakulin, kwa mazingatio makubwa ya kwamba huyu mwenye maradhi ya maumivu ya tumbo kisomo chake cha Qur'ani kinasomwa kwa mtindo gani, kama atasomewa katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mazingatio makubwa kabisa wa taallumi ahkamihi, na akajifunza ahkami zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, nini natija itakayopatikana? Bila shaka tahfizu wa tunashitu amaliyati almukhi, hii itatengeneza hamsha na itatengeneza vizuri zile chembe chembe kuwa na uwezo wa kufanya kazi zake vizuri, lakini kadhalika na zile chembe chembe katika ubongo wa mwanadamu zitatengeneza nishat, kwa maana umeme uliokuwa bora kabisa, na hivyo kufanya ubongo kuwa katika hali iliyokuwa salama. Na kama ubongo utakuwa katika hali bora iliyokuwa salama, maana yake tunataraji mwili mzima wa huyu mwanadamu utapata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ewe ndugu yangu, njoo katika tiba sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa hapa Mombasa katika nchi ya Kenya, lakini kadhalika biidhnillah na wewe ndugu yangu wa Nairobi, kaa tayari, siku chache zijazo tutakuwa katika ardhi ya Nairobi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna swali moja ambalo ndilo nakwenda kumalizia mada yangu katika siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hal fil Qur'ani ilmu taqa? Je, hivi ndani ya Qur'an kuna ilmu ambayo Bila shaka ilmu hiyo inatengeneza msisimko katika mwili wa mwanadamu, hivyo kuondosha madhara, kuondosha maradhi na kuondosha mashakili ya aina mbalimbali. Ipo kweli katika hali za aina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema katika hali ifuatayo, yatahaddathu lulamau lyum, wanavyoni wamekuwa ni wenye kueleza jambo hili katika zama zetu za sasa, an ilmi taqa, katika ilmu ambayo inaweza kutengeneza nishati na msisimko katika mwili wa mwanadamu, wa taqatul kauniyatul hayawiya. Lakini kadhalika na wamekuwa wakielezea ilmu inayoelezea masala ya msisimko pamoja na umeme ambao bila shaka biidhnillah unaendesha dunia na kufanya maisha ya wanadamu pamoja na viumbe hai yakaendelea kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali likaja, fahal fil qur'ani naw'un min anwa'i taqa, na je ndani ya Qur'an kuna aina yoyote miongoni mwa aina hizi za msisimko wa kinishati, tena msisimko ambao ashifaia, wenye tabia ya kuponya maradhi ya aina mbalimbali, au taqa, au msisimko ambao allati tughayyiru hayata al-insan, ambao bila shaka kwao una uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu bilkamil. Je, katika hali ya namna hii maana yake ni kwamba ewe ndugu yangu ambaye una matatizo, ukitafuta kazi haupati, na ukipata basi mshahara unakuwa wa tabu. Basi bila shaka ndani ya Qur'ani utatuzi wa matatizo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameuweka. Hivyo jambo la msingi sio kwenda kwa wachungaji wala kwenda kwa manabii feki wala kwenda kwa wale ambao yani mapadri na mfano wa hayo. Bila shaka rejea katika kitabu kitukufu cha Qur'an, njoo biidhnillah tukufanyie tiba zilizo sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika, wa kaifa yumkinu an nafhama mawdia aljinni wasihr, ni vipi tunaweza kufahamu kwa kutumia Qur'ani na ilmu taqa, kwa maana ilmu ya msisimko wa kiumeme katika mwili wa mwanadamu, kwayo ambayo ilmu hiyo tumefunzwa vema ndani ya Qur'an. Ni vipi basi tunaweza tukatambua kwa kupitia ilmu hiyo mahala ambapo amekaa jini katika mwili wako na akaanza kuleta madhara, ili kwa njia hizo biidhnillah tuweze kumuondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasihri, ni vipi tunaweza kufahamu kwa kutumia ilmu taqa, ilmu ya msisimko wa umeme ulio katika mwili wako, tunawezaje kufahamu kwa njia hizo madhara ya uchawi na yamekaa katika sehemu gani ili kuleta hatari ya aina kadha? Lakini kadhalika ala shakli maujatin dawiyatin wa kahrubaiyatin maghnatisiya, lakini hii itakuja katika maumbile ya mawimbi ya kiumeme, tena umeme ambao bila shaka wenye kutoa mwangaza, lakini kadhalika na umeme ambao ndani yake una quwwatul maghnatisiya, kwa maana nguvu ya magneto, kwa maana nguvu ya mvutano wa sumaku katika hali ya aina kadha. Miili yetu ipo katika utaratibu wa namna hii, na pindi ambapo inaposomwa Qur'an, kwa maana ikatoka katika mdomo wangu ukaisikia wewe, inakuja na azizun wa zafirun wa maujat, kwa maana mivumo, mingurumo pamoja na mawimbi. Na hapa inapofika katika markazu sam'i, katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu, ikiwa ni katika mfumo wa umeme, hapa utengeneza taaziz, kwa maana utengeneza pawa na kadhalika, kufanya zile khalaya almukhi, chembe chembe za ubongo ziweze kufanya kazi zake katika utaratibu ambao ulikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hakuna haja ya kwenda kufanyiwa ushirikina, hakuna haja kwenda kuombewa kwa jina la Yesu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka kwa hasira pale ambapo mtu anapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Sasa wewe Muislamu, wewe tahadhari sana unaokwenda kwa makafiri, unaokwenda kwa washirikina, Wanaosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na wewe unakwenda kuombewa kwa jina la huyo Yesu, subhanallah, wallahi ni kufuru ya hali ya juu sana katika hali za namna hii. Tuachane na haya mambo, njooni katika tiba sahihi. Maradhi yoyote Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala inaponya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Matatizo yote Qur'ani ina uwezo wa kutatua, kinachotakiwa ni maarifa na zile njia sahihi za namna ya kuondosha mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, wewe ambaye pia unataka kuwa katika orodha ya dua ya watu 40, basi tupigie kwa namba hizo ambazo unazoziona hapo. Bila shaka tutakupa utaratibu na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.